Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imenunua magari 727 kwa ajili ya kubebea wagonjwa na magari 146 kwa shughuli za kiutawala. Hadi sasa magari 20 yamepokelewa na magari 117 yako njiani kutoka kwa mtengenezaji. Mheshimiwa Spika, magari yote yanatarajiwa kuwasili nchini na kukabidhiwa katika vituo vya kutolea huduma kabla ya mwezi Juni 2023. Aidha, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa hospitali zitakazopata mgao wa magari hayo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nyingine. Hospitali za wilaya za mkoa wa Ruvuma pamoja na vituo vyake vya afya vina changamoto kubwa ya usafiri wa magari ya kubebea wagonjwa kutoka kwenye vituo vya afya kwenda kwa hospitali za wilaya au kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Serikali ina mpango gani wa kupeleka magari ya kubebea wagonjwa katika vituo hivi vya afya au hospitali zake za wilaya mkoa wa Ruvuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwamba anafuatilia vizuri sana masuala yanayoendelea kwenye wilaya zao kwa kushirikiana na wabunge. Mheshimiwa Spika, unaona kwamba kuna magari ya kubebea wagonjwa zaidi ya 727. Maana yake ni kwamba hakuna wilaya ambayo itakosa gari, na tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI kuyatizama yale maeneo specific yenye uhitaji maalum ambayo yanahitaji kupewa magari zaidi ya moja, na nadhani eneo lake la mkoa wa Rukwa ni mojawapo hiyo mikoa, Lindi, Mtwara, Kigoma na sehemu zingine, ili tuone namna gani tunatatua hilo tatizo kwa wakati ambao tumeusema hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Bunge, nalo tangazo lingine nalo linatoka kwa Katibu wa Bunge. Waheshimiwa Bunge, Katibu wa Bunge anawakumbusha kwamba kwa mujibu wa stahili zenu wakati wa safari za kikazi za nje na ndani ya nchi mnastahili kupewa tiketi za daraja la biashara, yani business class, na kwa sababu hiyo mnastahili kupata huduma zinazotolewa katika chumba cha daraja la biashara, yani business lounge, bure bila ulazima wa kutumia VIP lounge ambayo ina gharama za ziada. Kwa kuzingatia masharti hayo, ofisi imekuwa ikitoa maelekezo mara kwa mara kuhusu matumizi ya VIP lounge na gharama zinazohusiana na matumizi hayo na kuwashauri wabunge kutumia business lounge ambapo wanaweza kupata huduma bila malipo ya ziada. Hivyo, kwa kuwa ofisi imeletewa orodha ya waheshimiwa wabunge waliotumia VIP lounge kwa safari za nje kinyume na maelekezo hayo, wabunge hao watajulishwa kwa barua ili waweze kulipa gharama zinazohusika kwa muda muafaka. Tangazo hilo katibu wetu wa Bunge atawaandikia barua, kwa hivyo anawakumbusha hilo ili utakapopokea.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, swali langu linataka kufahamu kimsingi kwamba taasisi kubwa za nchi yetu kwa maana ya mahakama, bunge na executive ya president, rais, wale viongozi wakuu na wenza wao wanavyokuwa madarakani wanaanzisha taasisi ambazo zinafanya makubwa katika nchi yetu, na taasisi hizi zinaaminika duniani, zinapata fedha nyingi katika nchi yetu. Wanavyoondoka madarakani, hakuna mfumo mzuri wa kiserikali wa kuziendeleza taasisi hizi. Mkapa Foundation, Mama Mkapa yenyewe, WAMA, Tunatulia Trust leo ukiondoka inafanya makubwa, inapotea. Mama Magufuli alikuwa na taasisi ya wazee, hatumuoni Mama Magufuli akiendeleza taasisi ya wazee. Swali langu kwa serikali, viongozi wao wanapotoka madarakani, kuna utaratibu gani wa kuendelea kusaidia taasisi hizi kubwa kama nchi zilizoendelea tunavyoona Jimmy Carter leo amemtoa January Makamba? Asante.
Sikuwa najijua kama mimi ni mwenza wa kiongozi mkubwa wa nchi hii mpaka muda huu aliposema Mheshimiwa Abubakar. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali alilouliza Mheshimiwa Bakari Asenga mbunge ni swali zuri, lakini kwa kuwa hadi hapa tunapozungumza sasa hakuna sheria wala mwongozo wote unaotutaka sisi kufanya kazi au kupeleka kibajeti juu ya hizi taasisi za wenza wa viongozi, naweza kusema kwa namna moja nyingine kwamba hatuna la kufanya kwa sasa hivi, lakini kama mawazo yako yatakuwa mazuri tutaangalia